Langu litalipa. Nimetoka hospitali, nimeenda kutibiwa, nimeumizwa kichwa, nimeumizwa mpaka mkono huku, nimechimbuliwa sona alama hizo, nimeumia. Saizi naenda nyumbani, natoka kwa Yeshua. Lakini mimi nauliza kwa nini nipigwe kwa makosa? Sijui. Sisi ni timu moja, timu Ali Mbogo, timu Sonko. Madamu mimi niko na Mheshimiwa Sonko, niko na Mheshimiwa Mbogo, sisi sote bado ni timu moja. Kinyongo ni cha nini? Mmenishika, mmenipiga tena, nimepigwa na timu ambayo sote tuko timu moja. Wapinzani wako upande ule mwingine, msienda kupigana nao. Wala walimrusha mheshimiwa mawe, hata usiku mheshimiwa akirushwa mawe, nyinyi hamkuwa hapo. Mimi nilikuwa na mheshimiwa hapo. Mbona nyinyi hamwendi kupigana nao? Mwaja mwanipiga mimi mtu, watu watatu, mwanipiga mimi mtu mmoja, kwa kuwa mimi ni mnyonge. Lakini mimi saizi sifanyi tena siasa, sitaki tena siasa yoyote, manake nimeumizwa kichwa. Amiri Mtengwa, Ema na ukameraman wa Ali Mbogo, mashahidi mlikuwa hapo, watu wazima kina Kevo, hamkuamua chochote. Mimi nimechukua OB, nimechukua P3, lakini chozi langu hili italipa kwa Mwenyezi Mungu na hapa duniani. Mimi sijawakosea chochote. Kwani mimi kumpost Sonko na kumuuza Sonko nimemkosea mtu nani? Hii ya leo hii, heri nipigwe na wapinzani, lakini sio kupigwa na timu ambayo timu moja wameongoja gari za bosi zikatoka, maana pale wajua wakinipiga nitatetewa, alafu siko na timu yangu pale, watu watatu, watu wakubwa, mwanipiga mimi, mwaninyonga mpaka sauti sina. Mtalipa.